Kwanza ninakiri kwamba kumetokea na mgomo kwenye viwanda vyetu vya Njombe kwa maana ya Ikanga na Luponde pamoja na Kibena. Lakini kikubwa kwa nini tumefikia hapo ni kwa sababu wafanyakazi ni kweli wanatudai mishahara yao. Wapo wanaodai miezi 3, wapo wanaodai mpaka miezi 4. Kama kampuni kumekuwa kuna juhudi za makusudi kuhakikisha tunazichukua ili kuiweka hiyo hali sawa sawa, kwa maana kwamba kuwalipa wafanyakazi wetu. Na hali hii sio tu katika kampuni yetu, hali hii sio tu Tanzania. Ikumbukwe sisi ni tupo kwenye sekta ya chai ambayo nafikiri dunia nzima imepitia upepo ambao sio mzuri. Kumekuwa kuna anguko kubwa sana la bei katika sekta ya chai. Hivi ninavyokuambia, baadhi ya makampuni duniani ya chai wameendelea kufunga. Ukiangalia wenzetu majirani hapo Kenya, mpaka ninavyoongea hivi wameshafunga jumla ya viwanda 9. Ukienda Kenya mpaka sasa jumla ya viwanda 7. Na hata hapa Tanzania mpaka muda huu jumla ya viwanda 5 vimefungwa. Hii yote inatoa picha namna gani hali ya chai duniani ilivyopitia wakati mgumu. Na tunachoshukuru sisi, mwekezaji wetu amekuwa mbele sana kuhakikisha kwamba anataka makampuni yaendelee kufanya operation. Na hili ni agizo ambalo serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Bashe alitangaza kwamba anajua kile ambacho kinatokea kwenye sekta ya chai kwa maana wakati huu mgumu, lakini anaomba wawekezaji kwa namna yoyote wajitahidi wasifunge viwanda. Mmoja wa wawekezaji ambao waliitikia hili chanya ni pamoja na mwekezaji huyu Dr. David Langat. Yeye alisema anatii agizo la serikali kuhakikisha kwamba hatafunga operations. Kwa hiyo hii hali ambayo imefikia mpaka dakika hii, tumekuwa kama kampuni tunapata support kubwa kutoka kwa mwekezaji, kwa maana ya amekuwa akilipa baadhi ya miezi akileta pesa kwa ajili ya mishahara. Tumekuwa tuna tatizo pia la umeme. Ikumbukwe viwanda hivi ni moja wa watumiaji wakubwa sana umeme, lakini mwekezaji amekuwa akitupa pesa kwa sababu kama umeme ukikatwa maana yake hakutakuwa na operations. Kwa hiyo tumekuwa tukipata fedha mbalimbali kutoka kwa mwekezaji ili tu kuhakikisha kwamba operations zinaendelea. Na niseme tu kwamba DL amekuwa ni mmoja wa wawekezaji ambao wamekuwa na roho ngumu sana ya kutokukata tamaa, kwa sababu kama meneja najua namna ambavyo tumekuwa tukipitia. Fikiria sasa hivi gharama ya uzalishaji ya kilo moja ya chai imefika takriban $1.50, $1.50. Lakini tukichukua chai hapa tukapeleka sokoni, kilo moja hiyo hiyo ya chai uliozalisha kwa $1.50 unaiuza kwa wastani wa senti 75 mpaka 80. Kwa hiyo ni wastani wa kutengeneza hasara kwenye kila kilo moja ya chai ya senti 70 mpaka senti 80 kila kilo moja ya chai. Fedha hiyo ambayo unategemea ulipe mishahara ya wafanyakazi, pesa hiyo unategemea ulipe umeme, ulipe vipuli vya mashine na kadhalika. Kwa hiyo toka mwanguko huu, kwa sababu huku kuanguka kwa bei hakujaanza jana, takribani sasa tunaenda mwaka wa pili wa tatu. Huko kote mwekezaji amekuwa akitoa support Kuhakikisha makampuni yanaendelea na sio yanafungwa kama ambavyo makampuni mengine tumeona wamefunga. Lakini kama haitoshi, mwekezaji amekuja na mipango miwili mikubwa katika tu kupambana. Kwa sababu baada ya kuona, ukiangalia hali ilivyo sasa, hii hali hatutoki leo wala kesho, na swala la bei huwezi ukaliamua wewe. Mwekezaji akasema katika jitihada za kutatua hali hii, katika jitihada za kuhakikisha kwamba milango inaendelea kuwa wazi, Watanzania waendelee kupata ajira, serikali iendelee kupata kodi, atafanya yafuatayo. Kwa hiyo mpango huu kabambe ambao uko katika lengo la kuokoa makampuni haya ya DL ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara yake ya Kilimo wakishirikiana na mwekezaji wameazimia, mwekezaji wetu ameazimia kuyatoa makampuni mawili kati ya makampuni tulionayo, kwa maana ya kampuni ya Ikanga na kampuni ya chai Luponde, kuikabidhi serikali, kwa maana ya kwamba serikali watashirikiana na KTDA kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha, kwa maana ya kwamba wakulima wa Tanzania kwa kushirikiana na namna nzuri ya kuendesha na hawa KTDA watakabidhiwa hivi viwanda. Yote ni katika kuhakikisha kwamba mwekezaji hasingependa makampuni yafungwe. Kwa hiyo KTDA wenzetu pale Kenya wameshakuwa ni magiant katika swala zima la chai. Najua wanamiliki zaidi ya viwanda 73 na wao wameshakuwa na experience kubwa kwenye chai. Kwa hiyo ametafuta mwekezaji ambao ana financial muscles kuja kuhand over hizi kampuni mbili kuhakikisha kwamba makampuni haya yanaenda vizuri. Na nachokiangalia ni huu moyo kwamba unakubali kupoteza sehemu ya mali tu kwa sababu kampuni hizi ziendelee kunufaika, na sisi kama Watanzania, serikali yetu kwa ujumla iendelee kupata kodi na ajira ziendelee kupatikana.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni soko kama nimekuelewa,
Changamoto kubwa na ndiyo sababu ambayo tumefikisha hapa ni anguko kubwa la bei, kwa maana ya kwamba soko duniani, hii ni duniani, sekta ya chai duniani imepata shida.
duniani.
Kwa hiyo poromoko la bei kama nilivyosema, dola moja tulikuwa tunauza dola 1 na senti 80 mpaka dola 2. Sasa hivi tunauza senti 75 mpaka senti 80. Ni anguko kubwa sana la zaidi ya asilimia 60.
Kuna jitihada gani mnafanya sasa kwenye vilio hivi vilivyoko sasa hivi kwenye huu mgomo, hizi pesa ambazo wafanyakazi wanadai kwa ajili ya mishahara na mfuko wa jamii, kuna jitihada zote ambazo kampuni inafanya?
Kama nilivyosema, nikimalizia kwamba mipango miwili mikubwa ambayo ni hii naita ni sacrifice kwa mwekezaji ni kwamba mbali na huo mpango wa share transfer kwa moja ya haya makampuni yetu, lakini kitu cha pili ni kwamba mwekezaji anamiliki misitu na hii misitu iko tayari kwa ajili ya kuvunwa nguzo. Kwa hiyo miezi michache kabla ya leo, baada ya kuliona hili, alitoa misitu alianzisha kiwanda cha kutibu nguzo, pulp treatment plant, ambacho kuanzia mwezi uliopita tumekuwa tukiangusha nguzo na tunaziandaa kwa ajili ya kuzitreat ili ziwe tayari kuuzwa kama nguzo kwa ajili ya umeme. Hapa pia tunategemea kiasi fulani kikubwa cha fedha ambacho mwekezaji anasema atataka sehemu kubwa ya pesa hii irudi kwenye operation kwa ajili ya kuendeleza uzalishaji mzuri mkubwa wa chai kwenye kipindi hiki ambacho soko la chai duniani limekaa vibaya. Sasa nikirudi kwenye swali lako la msingi ni kwamba mipango ambayo inafanyika sasa, kwa sababu katika kipindi hiki chote mwekezaji amekuwa akijitahidi kuhakikisha kwamba anatupa fedha ili tuendelee kulipa mishahara wafanyakazi.
Hili lililotokea sasa, na tena sisi kama wataalamu wa ndani, hakuna namna ambayo tunaweza tukapata fedha ya kulipa pesa zote hizo za mishahara ya wafanyakazi. Hakuna. Kwa senti hii 80 unayouza chai haiwezekani. Zamani ilikuwa nikitaka kulipa mshahara, kampuni ilikuwa inaweza ikauza kontena moja tu la chai. Saizi ili kulipa mshahara wa wafanyakazi kwa mwezi mmoja lazima uuze kontena 8 mpaka 9. Ndipo angalau unaweza ukasema nimelipa sehemu ya wafanyakazi. Kwa hiyo mwekezaji kwa namna nyingine tena ameahidi kwamba atatafuta fedha ndani ya wiki moja mpaka siku 10 kuhakikisha kwamba wafanyakazi watalipwa stahiki zao. Rai yangu kwa serikali, kwanza nashukuru sana serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Bashe na watendaji wake wamekuwa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba wanatusapoti kwanza tusifunge kama ambavyo mwekezaji amekuwa na itikio chanya, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea na operations kwenye ubora ule ambao duniani unaleta ushindani. Rai yangu ni kwamba niombe sana serikali, ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza ukadhani kwamba mwekezaji hafanyi kitu, lakini uhalisia wake unaona jinsi gani mtu ambavyo anachukua pesa yake, kwanza amewekeza, alafu hakuna hata shilingi anaichukua nje ya kampuni, kupeleka nje ya kampuni. Rather anachukua pesa kutoka kwenye vyanzo vyake tofauti na chai analeta ndani. Sasa kama kampuni, kama serikali, ni jukumu letu kuhakikisha tunalinda wawekezaji hao. Wasiwasi wangu ni kwamba inaweza kafika wakati sasa, mimi ni Mtanzania, lazima ni declare interest. Inaweza kafika wakati sasa kwa kutokujua labda tukawa demoralize wawekezaji, sio tu kwenye chai, kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo kama serikali ingekuwa inaendelea kama ambavyo ninaamini Wizara ya Kilimo imekuwa bega kwa bega, inawaangalia na kuwasapoti wawekezaji, basi tungeendelea kupata wawekezaji wengi na uchumi wa nchi yetu ungekuwa kwa asilimia kubwa zaidi.
Sawa.
Na ile support tumepata sana sana kwa Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa kilimo Bwana Hussein Bashe, naye Director General wa Tea Board of Tanzania pamoja na TISHIDA. Naye tunawahakikishia tukienda mbele kwenye siku 10 zinakuja tutakuwa tumetatua hii shida ya wafanyikazi. Tukiangalia mbele kwenye miezi miwili zinakuja tutakuwa tumeshaleta hii uhusiano yetu na KTDA na wakulima wadogo na bodi ya chai ikawa kitu sasa tunaanza kuona mwelekeo yake na tumeona vile inaanza ubora wa sekta ya chai. Tukue na KTDA tuone iwapo tunaweza leta umiliki ya mashamba hayo yaende kwa wakulima wadogo, na KTDA ikije na funzo kwenye wakulima wadogo jinsi ya kuchakata hiyo chai kwenye viwanda na kuenda kuuza kwenye soko ambao KTDA wenyewe wameshatayarisha.